J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Bwana, tuko na Dosa baada ya kichapo cha Young Africans, ana mengi sana ya kusema. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Shwari kabisa.
Fresh kabisa.
Vipi bwana Dosa, mbona umepanic sana?
Kawaida, kawaida, kufungwa ni kawaida. Niambie.
Mnapaniki mbele ya warembo jana.
Mrembo kama nani?
Hamisa Mobetto. Mnapigwa mbele ya warembo na wageni ambao wamehudhuria pale. Maana sasa kuna klabu ilikuja kujifunza.
Hamisa Mobetto alikwenda uwanjani kama nani? Shabiki au kiongozi?
Shabiki.
Shabiki. Shabiki ndo anapata nafasi ya kukaa na kina Eris.
Wewe ulikuwa unataka akae?
Inawezekanaje? Afisa habari wa klabu Ally Kamwe kasimama, Hamisa Mobetto kakaa kwenye siti. Nyinyi mmekaa kimya mzungumze ya mambo. Hamisa tuache kwenye timu yetu.
Unasema?
Hamisa tuache. Watu wa Simba wamesema wajinasi kwa mambeleka virusi. Ndio huyu kirusi.
Hamisa leo kwa kirusi.
Kila siku ni kirusi.
Hamisa amechangia nini kwenye timu yenu mpaka Dosa mnapoteza?
Hamisa alikuwa na mahusiano mazuri na Vunja Bei. Nani anakataa kwamba Vunja Bei sio Simba? Wewe unakataa?
Hatukatai.
Sasa Vunja Bei akiwa Simba, Hamisa atakuwa wapi?
Kwa hamtaki kumuona uwanjani kwa sababu ni Simba.
Sisi tumechukizwa. Haiwezekani Hamisa Mobetto akae kwenye siti, alafu msemaji wa klabu, afisa habari, meneja
Si bebi wa MVP,
wa habari anasimama, kamera zinamulika. Tumeumia sana.
si bebi wa star, bebi wa star
Tumeumia sana. Star nani?
Shemeji yenu.
Timu yetu haina star.
Stefano Aziz Ki
Timu yenu star.
MVP.
Inawezekanaje Hamisa Mobetto anakaa kwenye siti, msemaji wa klabu anasimama, jukwaa limejaa, Mobeto inuka, kiitifaki. Hata angekuwa analipa milioni 100, lakini kiitifaki alikuwa lazima inuke.
Lakini mtoto wa kike hawezi akasimama
Hata angekuwa malaika
Imekuumiza sana.
sana. Wewe unajua nafasi ya Ally Kamwe
meneja idara ya habari.
anasimamaje wakati Hamisa Mobetto amekaa?
Huyu mwana wapi amesimama?
Kwa hiyo Azam ametudanganya. Msitake kutetea haya mambo. Sisi tunaumia.
Kwa kile ni kirusi ambacho kimempandikizwa.
Sisi tunaumia na hawa watu. Kama anataka kwenda uwanjani kwa ajili ya mtu fulani, akae majukwaa mengine. Kama hawezi kukaa majukwaa mengine, kwa nini afisa habari anakosa nafasi yeye amekaa? Mmekaa tu waandishi mnaangalia, mnachekelea tunavyodhoofishwa. Afisa Mobeto atuache. Afisa Mobeto atufanyaje? Atuache. Hana unasaba hata kidogo na klabu yetu.
Afisa Mobeto kivipi tena wala?
Amepanga kuwamaliza
Sasa tunaumia. Sisi tunafungwa goli 3 na Tabora. Sawa. Yoyote anafungwa 3 na Tabora
na wanapiga fimbo, wanachapa.
mbele yetu.
Hatari sana. Back to back mnapoteza.
Aibu. Hii ni aibu. Hakuna timu yenye sifa ya ubingwa ikapoteza michezo miwili mfululizo. Nenda kaangalie, tuna rekodi ya kupoteza michezo miwili mfululizo.
Na mara msimu huu tena ubingwa ni sio matumaini tena.
Sitaki hata kuzungumza jambo la ubingwa. Lakini muelewe kwamba mimi nimeumizwa na matokeo ya jana. Muelewe kitendo cha nani Hamisa Mobetto kukaa kwenye siti, meneja wangu wa habari, afisa wangu wa habari, msemaji wangu wa timu kusimamishwa, mimi nimeumia. Namwambia ni Mobeto. Akiendelea na hizi tabia sitaruka naye.
Ah ah. Mnaruka naye kivipi?
Tutaruka naye.
Kwa njia gani?
Ramda muondoe na gari moja kwa moja, gari ningie ndani.
Mnamloga?
Kwa njia yote hiyo. Hii inawezekanaje?
Wanaenda mbali, wanasema kwamba hata Stephane Aziz Ki mashuti siku hizi hapigi, fitness kama imepungua kwa sababu.
Hii inawezekanaje? Leo tunamuona Aziz Ki ni mchezaji wa kawaida tu.
MVP wa msimu uliopita.
Hakubahatisha msimu uliopita. Status ya Aziz Ki tangu kwa alipotoka ilikuwa ni kubwa. Mechi 10 kiko wapi sasa hivi? Goli moja. Nyinyi mnaona mambo ya kawaida haya.
Hamisa anachangia.
Hamisa hatumtaki.
Bwana. Dosa, turudi katika mechi ya jana kwa kile ambacho umekiona. Unadhani shida iko wapi kwa upande wa Young Africans?
Shida tumefungwa.
Tukiacha mambo yote ambayo umeongea kuhusu Hamisa Mobetto, vitu kama hivyo. Shida uliko umeiona wapi zaidi kwako wewe Dosa?
Shida tumefungwa ndani ya dakika 90.
Vipi ambavyo vimesababisha nyie kufunga?
Makosa. Tumefungwa kwa sababu tumefanya makosa. Huwezi ukafungwa kama hujafanya makosa. Tumefanya makosa. Kwa hiyo lazima muwapongeze Tabora. Lazima na sisi tukakae kwenye vyumba vyetu vya kubadilishia nguo. Lazima na sisi twende mazoezini tukajiulize imekuwaje? Kwa nini tunafungwa? Lakini kocha lazima ajitafakari. Lakini kocha lazima ajitathmini. Tunapoelekea ni kubaya babu wale.
Kuna watu wanasema upepo wa Gamondi umeshaanza kuisha. Alikuwa anatembelea nyota ya mwalimu ambaye aliyepita.
Kila mtu na mawazo yake. Lakini mimi nasema kama Gamondi anahitaji kibarua kwenye nchi ya amani kama Tanzania abadilike. Vinginevyo ataondoka. Jana amefanya tukio moja la ajabu. Ameitwa na kiongozi wetu wa klabu. Ameitwa na kiongozi wetu wa klabu. Ameitwa na mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Akaitwa na rais wa klabu ya Yanga, Engineer Hersi, anakataa wito. Anafanya mikono hivi. Mwambie ajitafakari. Hii ni Tanzania. Aende akaangalia utangulizi wenzake waliopita. Aende akaangalia utangulizi wenzake waliofanyaje? Waliopita.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.